Basi balozi wa GNM Cargo amefika hapa, basi atujuze leo wamekuja na nini hasa, wana jambo gani special kwa ajili yetu. Karibu sana Balozi Catherine Kahabi.
Poleni kwa kuchelewa. Poleni washika simu
Pole kwa Amosi kwa sababu mtambo uligoma.
Poleni kwa Amos.
kwa sababu mtambo uligoma.
Pole kwa Hopu kwa yanayo kukabili.
Pole kwa Hopu kwa kugoma kuahirisha harusi licha ya kuwepo kwa corona.
Asante sana. Balozi tujuze.
Za asubuhi jamani.
Njema sana.
Salama salama, nashukuru.
Nimefurahi kumuona mgeni, nilikuwa choo bingo hapo namsikiliza, lakini moyoni nasema wewe. Mimi sishiki, lakini usipojibu meseji zangu lazima nioji.
Yule mlango.
Why nakutumia message unijibu siku tatu siku nne au kisa unasemaje mwanaume kipenzi?
Ami kushika hapa ni lazima. We, mashahidi nasikiliza ila kushika.
Kushika lazima. Anyway, moja kwa moja leo tuko na GNM Cargo. Nashukuru mnasalimiwa sana na Mr. Bill, na Bill anawasalimia watazamaji wote plus 255 na yeah, I mean, na wasikilizaji, yes, wasikilizaji na watazamaji, lakini pia ana ujumbe mzuri kwa wateja, lakini anakujali kwa kuhabarisha kupitia GNM Cargo kwa habari za kimataifa kuhusiana yanayojiri.
Anatupenda.
Kabla sijakujuza yale ambayo tunayafanya kwa upande wa GNM Cargo, napenda kukujulisha kwa anga za kimataifa kwa udhamini wa GNM Cargo kuhusiana na kile kinachoendelea, zile updates kuhusiana na ugonjwa wa corona.
Ndio.
Bwana Lucas, kama uliweza kusikia jana ya mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Dr.
Ndio.
Tedros aliweza kutoa kauli ambayo ilifuatana na tetesi ambazo tunaona zilitrend kama wiki ikisemekana kwamba kuna chanjo ya corona inataka kufanyiwa majaribio nchi ya Afrika, kwenye bara la Afrika, lakini ikaonyesha kuna baadhi ya nchi wakawa wanakataa, lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo peke yake ikawa imekubali kwamba kufanyiwa majaribio ya chanjo.
Ndio.
So jana ametoa kauli nzito kwa niaba ya WHO nzima, akasema Afrika haiwezi kuwa uwanja wa majaribio ya chanjo ya corona. Tutafuata taratibu zote za kufanya majaribio ya chanjo duniani kote, iwe Ulaya au Afrika, kwa usawa. Hizi fikra za kikoloni zikome, wote ni binadamu.
No. Asante.
Sasa alivyotoa hiyo kauli leo tunamuona anazungumzia kama dakika 20 zilizopita ama niseme dakika 45, Rais wa Marekani Donald Trump ameweza kutoa tamko rasmi kufuatia China pamoja na hii kauli ya mkurugenzi huyu wa WHO.
Wa WHO.
Lakini Donald Trump yeye anaiattack China. Anasema kwamba Rais Trump ameilaumu shirika la afya duniani WHO kwa kupendelea China. Anasema yote hii kwamba pamoja na kuongea hivyo ni kwamba wanaipendelea China na kushirikiana nayo kuficha ukweli, huku akisema kuna mashaka juu ya idadi ya vifo na maambukizi ya corona inayotolewa na China. Trump ametishia kuacha kulipa fedha shirika hilo. Anasema kwamba wao kama Marekani wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kusaidia maendeleo ya ama tuseme afya ya WHO. Kwa hiyo kutokana na swala hili WHO inaonekana inapendelea sana China, kwa hiyo Marekani inatishia kusitisha kutoa fedha. Na akasema kwamba kuna wakati pale alizuia kwamba China wasiingie Marekani katika hali ya kuweza kupinga ama kuzuia maambukizi ya virusi vya corona, lakini bado WHO ikaonyeshwa kutofurahishwa na tamko hilo. Lakini sasa juzi pia ama niseme jana, kwa sababu tunapishana masaa, baada ya vuguvugu hilo tunaona la leo, lakini naona hizi zote ni hasira, labda pengine ni China pia kutoa tamko, kwa sababu sasa hivi tunavyoona Marekani ndio kinara wa wagonjwa wa corona. Tunaona sasa hivi ni zaidi ya 300,000 yani wagonjwa na vifo. Nimeangalia takwimu kwa asubuhi ya leo vinafikia mpaka 11,000 Marekani. Yani kwa maana kasi inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China anaitwa Lijian amesema kwamba China ipo tayari kutoa ushirikiano na msaada kwa Marekani.
Ushirikiano.
Sasa hapo ni ngoma.
Na inafanya imepeleka pia, kuna ndege ya misaada imeenda Marekani.
Lakini hawaoneshi Marekani hawaoneshi.
No, Marekani lakini wiki moja iliyopita Donald Trump alionyesha kauli ya unyenyekevu kwa Xi
Hawaonyeshi, lakini mimi jana nimeona. Wanapokea.
Lakini what happened today?
Jinping. Alisema tunaomba tushirikiane tukomeshe.
Haeleweki. Haeleweki naye.
Kwa hiyo naye ni kigeugeu.
Sijui, sijasema ni kigeugeu, lakini hiyo mimi nasema.
Trump iko wazi, Trump anafahamika.
Anyway, unaweza ukajifunza kitu kwa ambao mnaweza mkafuatilia kimataifa zaidi.
Yeah.
China why imeshusha bendera ya UN? I mean, Italy kwa nini imeshusha bendera ya UN? Alafu imepandisha bendera ya China.
Na tujue Umoja wa Mataifa.
Pole kwa USA.
Pole kwa USA. Anyway, hizo ni habari za kimataifa kwa udhamini wa GNM Cargo, lakini hapa napenda kukujuza kutokana na zuio hili la mambo ya kuhusiana na janga la corona, nchi kwa nchi kusafiri.
Tumehangaika kupambana na corona.
Sisi kama GNM Cargo tumekuja na njia mbadala, lakini pia tunakujali wewe kwa lengo la kuendelea kuinua uchumi wa mmoja mmoja, familia, vikundi, lakini taifa kwa ujumla. So tunaweza kukurahisishia maisha kwa kufanya kama yafuatavyo. Sisi tunasafirisha mizigo kutoka China, yani kuja Afrika Mashariki, maanake nasema GNM Cargo door to door from China to East Africa. Kwa hiyo wewe ukitaka kuagiza mzigo popote pale, chochote kile, iwe ni furnitures, iwe ni spare za magari, iwe ni magari, iwe ni computers, ziwe nguo, mikoba, viatu, chochote kile ambacho unakitaka wewe. Lucas, hata kama unataka kuanzisha studio, njoo, come and talk to us. Sisi tutakuhudumia vizuri sana as GNM Cargo.
Nzito.
So what tunachokifanya, wewe unawasiliana na sisi moja kwa moja.
Sawa.
Ofisi zetu ziko China, nitasoma namba baadaye. Tuko pale Baiyun, Guangzhou. Ukiwasiliana na sisi, sisi tutachofanya tutakuwekea oda, tutaenda sokoni kukununulia mzigo, tutakufungia mzigo, tutakusafirishia kwa njia ya haraka na usalama zaidi na kwa uaminifu mkubwa sana. Lakini pia kuonesha sisi kama GNM Cargo tunamjali mtu ama tunajali watu, hatuna choyo. Kwa wale ambao wanadhani GNM Cargo ina choyo, pole pole kwa wale wanaodhani GNM Cargo ina choyo. Tunachokifanya, unaweza ukamwamini agent wako ukamtumia hela, I mean fedha direct, then yeye akaenda kukununulia mzigo, sisi tutaenda kusimamia anavyofanya shopping, lakini pia tutakagua ule mzigo kama ni original ama ni fake, lakini pia tutasimamia show nzima ya kufunga mzigo wako na kukusafirishia kama ni Tanzania, kama ni mpaka Uganda, kama ni mpaka Kenya, kokote pale ndani ya Afrika Mashariki. Sasa ili uweze kutupata vizuri, unaweza ukawasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Kwa wewe ambaye unataka kuwasiliana nasi makao makuu ya China huko Baiyun, Guangzhou, unaweza ukapiga simu. Ngoja kwanza nikuanze kukutajia ya Tanzania ni 0677 066551, 0677 066551. Naweza nikageuka style bwana, pale ambapo huoni namba umeandika wapi? Kwa hii ni bango letu ya GNM Cargo. Sorry, naomba uweze ukamshuti, muangalie Lucas na washuti Lucas na nani kisa wakiwa wananishangaa. Nionyeshe nimeinama, mambo mengine pole, pole, simu yangu imeonyesha. Unaweza ukatupigia kwa alama ya kujumlisha 861382972152 7 au alama kujumlisha 8613826419 690, au unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe at info@gnmtrading.com. Cameraman, unaweza ukanirudisha. Kwa wewe ambaye unataka kufika ofisini kwetu, tuko Kariakoo pale Msimbazi, opposite na Azania Bank.
Ulikuwepo.
Ukifika pale utaona jengo la Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Basi ukifika pale utakuwa umetisha kinoma noma. Sisi tutakuhudumia kama GNM Cargo kwa usalama zaidi, kwa haraka zaidi na kwa kijanja zaidi. Sijui mna swali?
Hivi Baiyun ni mkoa?
Baiyun ni wilaya.
Hivi kule wana mkoa, wana tarafa?
Sasa kisa nao unauliza maswali gani? Kwani na wewe Iringa ni nchi?
Unajua nimeuliza swali vizuri kwa sababu umeniambia tutakutembeza kule, kwa hiyo nikataka kujua labda kuna kitongoji.
Tutakutembeza, subiri sasa corona iishe. Sasa hizi hatuwezi kukutembeza. Tunazingatia usalama.
Bana.